Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Ewe Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Napenda kutoa taarifa hii kwamba wale watu ambao walikuwa wakifuatilia darsa katika YouTube channel yangu ule muda ambao tulipokuwa tuko live, nafikiri kile kipande hakikumaliza, yani ile darasa haikumaliza kutokana na internet ilikuwa iko chini kidogo. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa tatizo lililojitokeza, sio makusudio yetu na wala sio sisi ambao tunafanya hivi, isipokuwa ni mipango ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia internet inakuwa inapanda sometime, sometime inakuwa inashuka. Kwa internet ikiwa imeshuka inakuwa ni vigumu sana kuwa live mpaka mwisho. Unawezekana kuwa live kipande kipande, yani kipande cha kwanza, kipande cha pili kikawa hakipo, ikaja karuka, ikaingia kipande cha mwisho. Au inaweza ukawa upo live lakini pia sauti sisikike vizuri. Au pia unaweza ukawa upo live lakini ile video yote isimalizike mpaka mwisho. Kwa hiyo haya yote yanajitokeza ikiwa internet ikiwa haipo sawa. Kwa hiyo watu wote ambao walikuwa wakiangalia kipindi kile, basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi na tuendelee kutoa elimu hizi mwanzo mwisho. Kwa hiyo internet leo ilikuwa ipo chini sana, ndio maana hatukuweza kuendelea na kipindi chetu cha darasa za live. Kwa hiyo tunamwomba Allah atufanyie wepesi. Kesho tukijaliwa muda kama huu saa 3 usiku insha Allah tutaanza kipindi chetu tena. Ile mada ya leo tutairudia tena kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kesho tutarudia tena mada ya leo. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Kwa hiyo nimependa kutoa taarifa hii kwa wale watu ambao wanafuatilia darasa hizi live katika YouTube channel yangu kwamba leo imetokea mistake kwa sababu internet ilikuwepo chini sana, kulikuwa na hali ya mawingu na mvua kiasi. Kwa hiyo ikapelekea mpaka internet ikawepo chini sana. Kwa hiyo hatukuweza kumaliza darasa yetu mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa tatizo hilo ambalo limejitokeza. Kesho tukijaliwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akituamsha salama na internet ikiwa iko sawa, tutarudia tena darasa ya leo ya faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Salatu Naria. Kwa hiyo mimi sina cha kuambia isipokuwa nimeamua kutoa taarifa hii tu kwa sababu kuna watu wako sehemu mbalimbali wanafuatilia hizi darasa zetu katika YouTube channel yetu. Kwa hiyo mimi napenda kuambia kwamba tutarekebisha, mitambo iko sawa, isipokuwa tu internet tu ndio ilikuwa tatizo, iko chini sana. Kwa hiyo ikapelekea kwamba tukashindwa kumalizia darasa hiyo. Lakini inshallah msijali, kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akituamsha salama na internet ikiwa iko sawa, basi darasa hii tutairudia tena kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele kesho, na kutakieni usiku mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.